Hello, habari, mambo vipi? Karibu sana ndani ya channel ya Gabizotech. Bwana, kama ni mara yako kwanza unatembelea au unaungana nasi ndani ya channel ya Gabizotech, jua kwamba Gabizotech ndio channel pekee. Yaani kama wewe unaungana nasi kwa mara ya kwanza alafu wewe ni mdau wa betting, basi jua kwamba upo sehemu sahihi kabisa. Yaani Gabizotech ndio channel pekee ambayo nchini Tanzania inatoa tips za uhakika, free tips. Yaani inakupa website au inakupa mbinu za kubeti zote bure kabisa bila kutozwa hela yoyote. Cha kufanya ni kujoin katika link yetu ya group letu la Telegram, ambapo link yake ipo chini ya description. Hapo katika group letu la Telegram utakuwa kila siku unaweza kujipatia free odds za uhakika kabisa. Ni odds kuanzia 5 kuendelea, kuanzia 2 kuendelea na odds mpaka sometimes unakuta odds 100. Okay, ni sina maneno mengi. Subscribe kama usha subscribe, share na wanao, waambie kwamba hapa YouTube kuna mwamba anaitwa Gabzo anatoa free tips za uhakika bure kabisa. Okay. Kuhakikisha hilo, leo nimekuja na moja kati ya website ambayo inafanya poa sana. Website makini sana. Hii website, hebu tuende kanisikilize kwa makini sana. Usikurupukie ni kutajia jina ukaenda kuisearch. Hebu niangalie kwa makini nini ambacho Gabzo nimemaanisha. Nataka nikuelekeze ndani ya hii website. Au sio bana? Na hii website ukienda kunifuatilia maelekezo yangu haya vizuri, nakwambia within, yani ndani ya wiki, kila wiki utakuwa unapata odds kuanzia 2 kuendelea za uhakika. Ni odds zako 2 wewe za uhakika kabisa kila siku. Au sio bana? Kila siku unapata odds zako 2 za uhakika. Hebu niangalie inaenda kwa nini katika hii website. Okay? Hii website inapatikana ndani ya Google Chrome. Hebu nisikize kwa makini, mbeleni nitaenda kutajia jina lake nini na jina lake inaitwaje. Kama leo ukifungua ndani ya website yetu unaweza kuona tumepewa prediction ya timu kama tatu hapa. Leo ni tarehe 14 Mei, ambapo unaona kuna Everton vs Man City, kuna Arsenal vs Brighton na kuna hii game ya Barcelona. Ni moja ya tips ambazo hapa zenyewe zimewekwa za uhakika tu. Odds zako mbili za uhakika zinapatikana hapa ndani ya hizi game tatu, lakini hizi game tatu zipo ndani na option. Na pia katika hii website nilichopenda kwamba wao kuonyesha kwamba wana ubora gani, wanakupa nawe skills kidogo, elimu kidogo kuhusu betting. Ndio maana una sehemu how to improve your betting hapa wanaandika, umeona? Na pia kuna wanakueleza nini maana both team to score, maana nini maana ya over, nini maana ya under, how to improve your betting, how to select pick, how to accumulate daily, and jinsi gani ya kuchagua kila siku game zako, umeona? Na option kibao kibao wanazionyesha hapa. Na ukiona kama game ya Man City vs Everton, kuna sehemu ya view tips. Ukiview tips kama hivi unaweza ukaona they wameweka game ya Man City na Everton hapa. Ukiona hizo game ambazo wana WWW, umeona win win win, maana yake hizo game tano za mwisho ambazo wanaonyesha Man City game zake tatu zote tano za mwisho ameshinda, lakini kwa upande wa Everton hapa game ame win ya kwanza, lakini ya pili ame draw, UL ame lost, na pale kuna option kama kadhaa ambazo zimewekwa, na pia huko kuna maelezo kidogo, kuna maelezo hapa ambayo kama unaweza kuona ukishuka chini wanakuambia kwa nini wana select hivyo. Angalia sasa hapa, mfano hapa wanakuambia both team to score, wanaona kabisa kwamba hii kwenye hii game both team to score inaweza ikatokea, na kuna quality score ya tatu nani ya hii game ya Arsenal, quality score ambayo wanaongea 3.2. Yaani nikwambie kitu, yani kwamba iko hivi hapa, ukiona moja ya strategy ninayoitumia mimi, ukiona wamepick hapa, kuna option mbili wanapick kama home ashinde au away, then kuna hii quality score. Usidina quality score, quality score unaweza kukuchanisha sana. Dina hicho cha kwanza ulichopick, kama hiyo game ya Man City walipiga kwamba Man City ashinde au ameweka both team to score, both team to score, unaweza kaipick kwa kuweka over 1.5 au kuweka both team to score hivyo hivyo. Maana both team to score lazima ianze na magoli mawili kuendelea. Game ya Arsenal ameweka over corner pale, unaweza kuweka corner ukaendelea. Ya Barcelona ambaye Barcelona away ashinde, away ashinde. Lakini angalia Barcelona kashachukua ubingwa, kwa hiyo hebu angalia, anaweza asiwe na, yani asiwe makini sana na hii game. So unaweza kumpa double chance hata away. Ila kuna sehemu ameandika single bet of the day hapa, ambapo ukiclick single bet of the day hapo utakutana na game hii sasa. Hapa ndo unapata odds zako mbili za uhakika kabisa hapa ndani ya single bet of the day, ambapo leo kama unaona Aston Villa vs Tottenham wamempa home win, Aston Villa win, maanake moja kwa moja timu ya nyumbani inaenda kushinda. Ni hivyo ni bro, hizo ni odds mbili za uhakika kabisa bro, my sister, nakwambia sehemu ya bet single of the day.
Hapa ni odds mbili za uhakika kila siku. Umeona, yani kama ndani ya wiki hapa sehemu ya single bet of the day inaweza ikachana timu siku moja tu, ila hizo odds mbili zina uhakika kila day, yani uhakika. Yani nakuhakikishia hicho kitu bro, kwa sababu na experience na hichi kitu, ndio maana nakwambia siwezi kuongea kitu nimekurupuka tu. Umeona? Kwa hiyo kuna sema build of the day, accumulate of the day, both team to score. Ukiona score tu hivi juu unaweza kuona kama both team to score and win hapa, unaweza kuona wanakwambia nini maana yake, wanatoa maelezo, lakini unaona leo game zake hazipo. Kuna sehemu ya hapa score hapo wanakupa correct score zake, lakini ubaya kwa correct score wanayempa shinda huwa wanashinda siku zote, lakini correct score kutimia na timu ya timu moja, timu nyingine inazingua. Kwa hivyo bro, timu moja inazinguaga, lakini mara nyingi sio zote zinashinda. Kwa ni website ambayo inasaidia na inasaidia kupunguza kuchana mikeka, lakini single bet of the day ndio sehemu moja ya kutumia vizuri, na pale wanapokupa zile game zao builder usidina ile option ya quality score deal na.